Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mi Feisal ni mwanangu, ni mchezaji wangu, bado siwezi kumsemea mabaya, bali tu anampoteza ndo nawalalamikia, kwa sababu yeye anajua kanuni ya mpira, itakiwa yeye aendelee kanuni ya mpira. Inaonekana mama yake hajui kanuni ya mpira, itakiwa akae naye chini amwambie mama, kanuni za mpira ziko hivyo, iko kaza kaza. Lakini Feisal anaonekana anamwogopa mama yake kumwambia kanuni za mpira. Mimi mwenyewe nazijua kanuni za mpira, lakini mama yake Feisal hajui kanuni za mpira. Itakiwa Feisal akae naye chini amwambie mama, mpira hauko hivyo unavyotaka wewe, mpira uko hivi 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 hivi. Sasa anamwogopa mama yake kumwelekeza mama yake, ndio maana anazungumza chochote, kwa sababu hajui kanuni za mpira zikoje. Angekuwa anajua kanuni za mpira yule mama, sidhani kama na mimi mwanangu haiwezekani anacheza timu nikamwambia acha kule wakati ana mkataba uende kwenye nani nyingine. Tamazi ni uwe tu kwa sababu nimepewa milioni 30 na timu ambayo namtaka mwanangu. Hela ni hela tu, hata itapewa. Pale namtafutia nuksi mtoto, mtoto aharibikiwe, mtoto avunjike mguu, mtoto afanye nini? Mjue kama namtafutia mabaya. Mimi nilikuwa namuomba tu yule mama yake Feisal, kwa mimi lakini kama mwanamke ambaye anapenda mtoto, asilete sana mdomo mdomo kwa mtoto, anamharibia mtoto.
Kwa hiyo mama yake Feisal ndio anamharibia Feisal.
Anamharibia kwa sababu gani? Akizungumza sana Feisal anaonewa. Si ndio watu wanafanya kweli? We mtu mmoja na watu milioni inakuwa sio roho yangu mimi huwezi kuwa na roho sawa na wewe, si ndio?
Lakini si mtoto kampelekea matatizo mama yake.
Haya sio kweli. Namkatalia yule mama, kashawishiwa tu na watu wapambe tu wa barabarani. Lakini hajui kama anamharibia yule mtoto. Kwa nini nilikuwa nataka yule mama auache kwanza mdomo, amwangalie mtoto wake, wakae naye chini waelewane. Na kama ana mkataba na timu nyingine mwambie nenda kamalize mkataba wako, usisaini tena. Wewe mwanangu nenda pale, lakini usisaini tena. Mimi namuonea huruma sana yule mama, na kileta kilipepeta pepeta mdomo. Unajua watu wengi na wewe mtu peke yako anaweza akakuharibia mtoto sijue. Wewe utasema mimi hawezi kumharibu mtoto wangu, lakini watu mamilioni ya watu na wewe uko peke yako, bora nani? Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema tu mama Feisal aufunge mdomo, asiongee. Yeye yule ni mzazi kweli, anaumia. Amwambie mwanangu maliza mkataba, hiyo timu unaotaka utaenda.
Eti alikuwa anapewa sukari, ugali na sukari.
Ndio nakwambia sasa amalize. Mimi hiyo gari na sukari mimi hata siamini. Naona tu kama watu wamempotosha tu yule mama. Angekuwa gari na sukari zamani alikuwa na maisha yale yule mama Feisal. Alikuwa na maisha yale pale bandarini tukipita. Sasa hivi angalia hata mwili wake amenawili. Hicho sio kweli. Mimi naomba mama Feisal amwambie mtoto kusudi aondoke kwa usalama, hata wampe baraka. Hapana, lakini angalia watu ambao wameondoka kwa shari Yanga. Ukija kuangalia nani huyu Ngoma yuko wapi? Analima vitunguu. Kwa huko yuko, yani Yanga usiondoke vibaya, uondoke Yanga vizuri. Angalia analima vitunguu sasa hivi Ngoma. Ukija nani Banuzi yuko wapi? Naenda Yanga, naenda nani, naenda Azam, analima mpunga Kilosa. Walai na hapa analima mpunga.
Acha masiala mama Manji.
Hivi unacheza na Yanga? Wewe hujui Yanga? Hujui Yanga?
Banuzi yule
Banuzi analima Kilombero mchele.
alokosesha ushindi Yanga Misri.
Na Banuzi alisema naenda Azam, analima Yanga anakuachia mwaka huu.
Ah, mama Manji.
Walai nakwambia wewe ukiondoka mwaka wako mmoja tu utacheza mpira. Unaofuata hamna kitu.
Kwa utakosema Dexali itakuwa
Sasa mimi namuonea huruma, yule mama aache mdomo.
Ah, mama.
Amwambie mwanae rudi kusudi uoke kwa usalama uage. Haya tuangalie Shishimbi. Alikuwa anatembea na mkataba wa timu hizi?
Nani?
Shishimbi. Mkataba wa timu hizi mbili, wa Simba na wa Yanga. Mara na saini mara saini. Shishimbi unamsikia? Shishimbi unamsikia?
Kapotea.
Yuko wapi Shishimbi? Wala cheze Yanga. Yanga haichezewi.
Yanga kuna nini wale Manji? Kuna nini?
Nakwambia yule mama Feisal mimi namuomba kama mwanamke, kama mzazi. Amwambie tu mtoto arudi, kamalize mkataba wako, malizane nao urudi kwa usalama. Atacheza mpira mwanae tena atampenda sana. Lakini akifanya kama yeye nguli wa kumkataza mtoto agome. Agome asirudi Yanga. Eti acha basi usiende Yanga za wewe. Mtoto yule wallahi akicheza mpira, niko hapa kwenye klabu ya Yanga. Nipo hapa kwenye klabu ya Yanga, mpira hana yule mtoto. Kwanza namuona juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza akacheza Taifa Stars. Ana pumzi. Umeona mpira Feisal?
Pumzi imekata.
Angalia mimi najua mpira, mimi naujua mpira toka 82. 82 uko wapi? 82 ulikuwa wapi?
Mimi
82 ulikuwa wapi? Kipindi hicho tunacheza shamba la bibi, uko wapi?
ndio sijazaliwa mama.
Ndio nakwambiaje sasa, angalia Feisal mchezo aliocheza juzi kwenye Taifa Stars ana pumzi?
Ah, mama Manji.
Jamani, Feisal alikuwa na pumzi, alikuwa anakata. Kwa nini nakata? Na bado
Kwa hiyo utakusema Yanga pale kama kuna wazee au
mimi nakwambiaje, Feisal nampenda sana. Kwanza mimi shabiki wa Feisal, hakuna mtu aliumia kama mimi. Mimi shabiki wa Feisal, mimi mama Manji ni shabiki wa Feisal. Na kama ni shabiki wa Feisal, namuomba Feisal, mimi na utu uzima wangu, mimi yule ni mtoto wangu wa kumzaa labda wa pili au wa tatu. Namuomba Feisal arudi kazini kusudi mpira wake usife.
sasa. Je, akienda kwa watani vipi?
Nakwambiaje, akienda huko napo mpira ana.
Eh?
Ana mpira.
Yanga kuna nini Yanga?
Nakwambiaje, ana mpira. Nakwambiaje, mimi namuomba. Hao watu nasikia wanamlipa mshahara huko pembeni. Ndio kwanza anaua mpira wake. Akitaka Feisal arudi Yanga, acheze mpira wake, aagane na Yanga salama, salimini, ataenda kucheza sehemu yote. Lakini Yanga anakutaka wewe utaki. Walai fiki mbali.
Eh?
Walai fiki mbali.
Mizizi hiyo ya wazee.
Mzimu uliokuwepo hapa mkali, mzimu uliokuwepo hapa. Mzimu uliokuwepo hapa kwenye klabu hii. Sio sisi, mzimu uliokuwepo kwenye klabu hii. Ogopa sana. Afiki mbali, walai na kwa pia. Namuomba, nampenda mtoto yule. Mimi nampenda, kwanza mimi ndio shabiki wake. Naumia, waulize wanangu ndani. Kila siku natafuta habari zake, Feisal kafanya nini? Feisal kafanya nini? Lakini nakwambiaje, Feisal arudi. Acheze mpira wake, aumalize kwa usalama. Awaambie sasa viongozi wangu nikananie vizuri. Kwanza Feisal ni Yanga. Mimi ninavyojua Feisal ni Yanga. Mamake mdogo nilikuwa nikimsikia Juli akiongea sisi kwetu Yanga wote, mamake mdogo Juli, mamake mdogo anaitwa Juli. Anasema si wote ni Yanga. Namuonea huruma sana Feisal. Bibi yake Feisal mzaa mama ni Yanga. Napenda Feisal arudi amalize muda wake, akiondoka ameondoka.
Kwa mama itabidi tumwambie mama sasa. Mwambie tena.
Mimi namuomba mamake Feisal kama mzazi, kama mtu ambaye anajua mtoto nisimharibie, hataki kumharibia mtoto wake, arudi akutane na viongozi wake wakubali.